Habari za kitaifa. Mwenyekiti wa jumuiya ya vyama vya watu wenye ulemavu wa ngozi Tanzania amewataka viongozi wa dini kutochukua maamuzi ya waumini wao wachache ambao ni wanasiasa na kuwashawishi waumini wote kutoipigia kura katiba pendekezwa na badala yake wakae pembeni kuongoza imani za waumini hao kiroho na sio kisiasa. Tupate taarifa kamili.
Hii na matumaini yangu utaisoma wewe na wenzetu wote ambao.
Kauli hiyo imekuja baada ya Wizara ya Katiba na Sheria kupitia waziri wake Daktari Asha-Rose Migiro kukabidhi nakala za rasimu ya katiba inayopendekezwa kwa watu wenye mahitaji maalum taasisi mbalimbali nchini ili kuweza kuwafikia wananchi wote nchini. Amon Mpanju ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Vyama vya Watu wenye Ulemavu Tanzania na Askofu Pius Ikongo ambaye ni kiongozi wa dini ya Kikristo. Kwa upande wao wameishukuru serikali licha ya kuendelea kushangazwa na maamuzi ya viongozi wa dini.
Viongozi wa taasisi, viongozi wa dini, tusitumie majukwaa yetu kuwaamlia Watanzania. Sio kazi yetu. Tuache Watanzania wenyewe wasome, wafanye uamuzi kwa ajili ya maslahi ya taifa letu. Sisi kama ni viongozi wa dini, ni viongozi wa roho zetu, mtuongoze katika mustakabali wa vitabu vya kidini, sio kuingilia mambo ya kuamlia Watanzania wafanye nini. Kuna waraka umetolewa, si upingi, wametoa, lakini isiwe msimamo wa kutudrive sisi waumini kuamini wao walichoona kwao kinawafaa ama hakifai. Si msimamo sahihi, tutakuwa tujengi nchi yetu, tutaibomoa.
Ni haki ya kila Mtanzania kwa hili lilofanyika leo. Kila Mtanzania ana haki ya kuisoma katiba inayopendekezwa na kujua ni nini ambacho hakubaliani nacho, aamue mwenyewe kwa hiari yake kupiga kura ya ndio au hapana. Baraza la Maaskofu halina mamlaka yoyote ya kuweza kuwaamulia Watanzania wakatae au wakubali, kwa sababu na wao pia ni Watanzania na wao ni kama viongozi wa dini.
Kwa upande wao, Chama cha Albino Tanzania na Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora wamesema licha ya serikali kutoa nakala chache, lakini kitendo cha kuwajali watu wenye ulemavu nchini kinadhihirisha kutenda haki.
Hitaji la watu wasioona, wenye uoni hafifu, na kwa hiyo tunahitaji maandishi makubwa yawepo ili waweze kusoma na wao, ili waweze kuelewa na kila kitu kinachoelezwa. Na matokeo yake siku ya leo tumefanikiwa kupata katiba inayopendekezwa yenye maandishi makubwa, na sisi tutaisambaza mikoani kote wakaisome haraka sana kwa kipindi hiki na kuweza kupata kuielewa vizuri na kuweza kuipigia kura ya ndio.
Kumbusha wananchi kwamba wanaposhiriki katika kupiga kura ya maoni wanashiriki katika haki yao ya msingi, na ni muhimu wasione ajizi katika shughuli hii, kwa sababu ni muhimu sana wao kujua kwamba bila maamuzi ya mwananchi mmoja mmoja itakuwa ni vigumu kuwa na katiba ambayo inakubaliwa ama inakataliwa kwa pamoja kupitia hizo kura zao.
Naye waziri wa Katiba na Sheria Daktari Asha-Rose Migiro akatumia fursa hii kutoa wito kwa Watanzania, huku akiwataka waandishi kutumia kalamu na vitabu vyao kutenda haki katika kuelimisha umma juu ya katiba hiyo.
Mtumie sauti zenu na kalamu zenu kujenga. Mtumie sauti zenu na kalamu zenu kuwatanabahisha wananchi umuhimu wa kuyafahamu vizuri maudhui ya katiba inayopendekezwa. Upigaji kura wa maoni ni hatua muhimu sana ya taifa letu kuhusu katiba inayopendekezwa. Tupo katika mstari wa kihistoria wa kuandika historia mpya ya taifa letu. Tumekuwa na katiba nzuri iliyotuleta hapa takriban miaka 50 ya uhuru wetu. Tumefikia katika hatua muhimu, wengine wanasema hatua tete, hatua muhimu ya kuamua mustakabali wa taifa letu.
Rasimu ya katiba inayopendekezwa biziwa leo kwa makundi maalum na taasisi mbalimbali. Hii ni juhudi ya serikali katika kuhakikisha kila Mtanzania inamfikia na kuweza kuipigia kura maoni Aprili 30. Nikiripoti kutoka Karimjee, mimi ni Temaluge Kasuga wa Azam TV.